Nafasi ambayo mlitengeneza ya goli ikakataliwa, kwa kiasi gani imepunguza ari ya wachezaji katika kupambana na kuweza kutafuta nafasi nyingine?
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba nilisema awali kwamba leo nakutana na timu iliyo bora, timu nzuri, ina wachezaji wakubwa, imefanya usajili mkubwa. Lakini yote kwa yote sishike kwa sababu na mimi na vijana ambao ni wachipukizi ambao wazuri, nimechanganya damu changa na wengine ambao ni wazoefu. Kwa hiyo nasema kwamba nikawaambieni kwamba leo tutegemee kuona burudani nzuri katika uwanja wa Mkapa. Nadhani wenyewe mmeona.
Mwalimu, uliongea nini na wachezaji kipindi cha kwanza katika mapumziko? Kwa sababu tumeona kipindi cha pili wamekuja tofauti na wengine wapo waliokiri kwamba walitamani mchezo uishe.
Of course. Nadhani nisema awali kwamba nawaheshimu Simba, ni timu kubwa, ni timu nzuri. Kwa hiyo niingia kwa tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba kwanza nifanikiwe ndani ya dakika 15 mpaka 30 nionyeshe kwamba Simba hapati goli, lakini sikuweza kufanikiwa kwa hilo. So second half nikaona sasa hakuna jinsi, tayari niko nyuma, nimeshafungwa, sasa sina cha kufanya zaidi ya kwenda kuattack zaidi.
Hakuna goli lilifungwa pale, lakini mwisho wa siku likakataliwa. Ukawapigia makofi mashabiki na wapenzi wa Simba. Pengine ilikuwa inamaanisha nini?
Nadhani sote tunasema kwamba unajua soka letu huwezi kusema utamjaji referee utafanya nini. Nadhani nyinyi waandishi wa habari plus na bodi ya ligi wenyewe ambao wameona, je, wataamua kweli ilikuwa ni goli au sio goli? Kwa sababu na hapa napata simu nyingi kutoka kwa lile goli. Siwezi kusema chochote kwa hivi sasa, lakini nasema kwamba game, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ilikuwa game nzuri, yenye ushindani mzuri. Yale vijana ambao ni watuma wafanye kwa kiasi fulani wameyafanya, ingawa umakini kidogo ulikuwa sio mzuri, tuweza kutoa goli mbili, lakini kwa kiasi kikubwa vijana wangu wameweza kupambana. Kwa sababu nadhani mimi nimechukua, nadhani ni mechi ya kama ya tatu na kusema ya Azam, Kagera na ya Simba. Nadhani kila siku timu ina improve. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya kumaliza mechi ya Jumapili tunarudi nyumbani pale. Nadhani itapokuwa tumerudi nyumbani, nadhani tutasikia matokeo yatakayokuwa yanafuata.
Baba Isaya, uliwabana wapi kipindi cha pili? Ilifika hatua mpaka tukaona kama wapinzani walikuwa wanatamani mpira uishe.
Nilijua kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Simba watajitahidi kucheza dakika zao mpaka 30 kuhakikisha kwamba wanatupress, wanatafuta magoli na wakafanikiwa kwa hilo. Lakini nilijua second half hawataweza kumudu spidi ambayo wamekwenda nayo. Nadhani mwenyewe umejionea wenyewe spidi mwisho Simba imewashinda kwenda kasi ya vijana wangu.
Kwa ulichokiona kile, kama mtaalamu wa soka, tupe maoni yako sasa. Simba